Oa kana aliyebuni hela aliwaza nini?
Hey. Ah, aliyebuni hela amewaza kurahisisha mambo.
Kama
Yaani zamani watu walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa. Yaani kama ukitaka mchele unapeleka mahindi, mchele kama kilo 5 unapeleka mahindi kilo 5, alafu unajua unatoa mahindi unagua mchele. Lakini huyu aliyewaza hela karahisisha maisha. Unachukua hela yako tu pale, ukienda mchele kilo 5 unapeleka hata hela robo haifiki. Unaenda unatoa pale hela yako mchele kilo 5 unapimiwa, unarudishwa na change.
ha?
Hauoni kama hiyo la hiyo mwanangu hiyo?
Kumbe ndio hivyo.
Eh.
Basi masela na mimi nimeshabuni wazo bwana.
Buni gani umewaza nini bwana wewe, buni nini bwana wewe?
Eh? Unajua kuhusu sasa hivi janga hili tulio nayo, janga la corona hili.
Eh.
Afu sasa nini? Na mimi yani wazo tena kubwa unajua?
Eh, wewe kwa mchina au?
Kwanza gari bwana wewe hauna hata wazo wote. Tumekuwa mchina wewe au mwindo?
Yaani mimi nabuni vipi unajua?
Vipi babu huyu?
Kuhusu wale madada wale.
Madada
Eh,
Madada alifanya nini?
amefanyaje tena?
madada na wanawake wenye mizigo.
Eh. Mizigo?
Eh.
Mizigo.
Mizigo.
Mizigo gani tena? Eh, tunakaa vizuri tuambie kwanza mizigo.
Unajua sasa hivi madada wengi, unajua madada wengi wana mizigo. Tena mikubwa tu.
Eh.
Eh, mizigo anayo mikubwa.
Mizigo, mizigo mikubwa, mizigo mikubwa.
Sasa mimi nimebuni vipi unajua? Dawa ya kuipunguza ama kuiondoa kabisa ile mizigo.
Kule bwana wewe kwa mchina bwana wewe punguza mizigo kwa mchina wewe.
Eh. Baba. Kwa babu kwa mchina au?
Eh? Yaani serious kabisa nakwambia nini? Yaani nimebuni kabisa mzigo unaondoka kabisa, huna mzigo.
Tuambie basi mwanangu.
Sasa nikwambia wewe ndio mwanamke au mwanadada?
Sasa sisi ndo tunapata elimu.
Ah, wewe tatizo lako wewe sio mwanadada.
Tuelimishe asiye.
Au hata kufaidi peke yako.
Hamna.
Tuelimishe wote tufaidi wote.
Tuambie bwana.
Elimu kila mtu aipate.
Aya, kausha mimi nakupa ni faida kidogo tu.
Mhm.
Unajua kwa sababu gani?
Eh.
Maana wadada wengi sasa hivi wapo katika ndoa, wengine hawapo katika ndoa.
Ndio. Ndio kweli, wewe tunajua
Kweli si kweli? Na
Ah, kweli.
kabisa.
wana mizigo unajua?
Eh, mizigo nayo, kwani mizigo nayo tena mikubwa, mikubwa.
Mizigo anayo wamejaliwa na Mungu mashallah, wanayo mizigo.
Eh.
Mizigo tena mizigo kweli kweli.
Eh, mizigo nayo.
Eh, mizigo.
Sasa mimi ninachotaka kuwapa dawa tena yani wewe yani acha
Ndio. Eh, ndio.
ile dawa,
Mhm.
ile dawa ile, kwa sababu wale wana mizigo.
Ndio, ana mizigo.
Mimi ile mbinu yangu ile nataka vipi?
Mm.
Ya kwanza kabisa
Ndio.
wamche Mungu, yani wafanye ibada, wamfuate mtume na umheshimu mume wao.
Ndio inapungua hiyo kweli hiyo dawa gani sasa?
Mizigo inaisha kwa sababu ni mizigo ya mazambi, wana mizigo mikubwa ya mazambi.
Eh?
Ah, mimi hiyo mizigo, kama mizigo madhambi, kama mizigo gani hiyo?
Mizigo ya zambi, hebu karudia tena baba.
Wana mizigo ya mazambi, kwa hiyo inabidi wamche Mwenyezi Mungu, wafanye ibada, wamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na nini unajua?
Ah.
Wamtii mume wao ndani.
Mimi nilijua mizigo gani, maana kumbe mizigo ya madhambi.
Mimi ni mizigo kweli.
Eh, tulijua mizigo kweli watu kasifia mwanamke lazima awe na mizigo.
Ah.
Eh, hiyo ndo
Mizigo kwa mwanamke lazima, mzigo mwanamke lazima atembee mizigo.
Hamna, sio hiyo, sio hiyo mashe.
Lazima mwanamume ukimtizama kwanza mwenyewe, kichwa lazima kiwashe.
Sio hiyo, yani mizigo ya mazambi.
Ah, wewe bwana wewe ushazingua.
ah.
Mimi mwanamke baki, mashallah, wewe.
Ni kofia yako hapo uvue ukija hapa.